Nisisitize sana katika mkoa wetu wa Mwanza, tushirikiane kuhakikisha wananchi wanalipa kodi. Kodi ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya taifa lolote lile. Nchi ambayo itakuwa haina uwezo wa kukusanya kodi, nchi hiyo haitaweza kusimamia miradi ya maendeleo, kwa sababu hakuna maendeleo kama hakuna fedha. Kwa hiyo tukijiibia sisi wenyewe au kitendo cha kutotoa kodi, wafanyabiashara kukwepa kodi, ni kitendo cha kujidhulumu sisi wenyewe wa Tanzania, kwa sababu ni kitendo cha kurudisha nyuma maendeleo yetu sisi wenyewe. Na nchi zote duniani ambazo zimeingia katika machafuko ni pale ambapo serikali inakuwa dhaifu kukusanya kodi, serikali inakuwa dhaifu kupeleka huduma za msingi kwa watu. Huduma haziwezi kupelekwa kama serikali haina fedha. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwashauri, kuwaomba na kuwasisitiza viongozi wote wa chama na serikali, tuwahimize wananchi wetu kulipa kodi. Kukwepa kodi si ujanja. Kukwepa kodi ni kujifilisi wenyewe kama nchi, kama taifa. Lakini jambo la pili linaloambatana na kodi, na wasisitiza, tunapopata huduma tuombe risiti, tudai risiti, na wale wanaowajibika kutoa risiti wazitoe risiti. Kumekuwa na visingizio vingi sana, lakini ndugu zangu, kama nilivyosema, sisi tusipodai risiti tunawanufaisha watu wachache. Halafu tunakuja kwenye vikao tunasema barabara zetu ni mbovu. Serikali itapata wapi fedha za kugharimia barabara hizo kama sisi wenyewe hatuwajibiki kuwasimamia Watanzania wenzetu kuweza kutoa kodi? Lakini pia hata kama nchi yetu itapata misaada kutoka nchi wahisani, lakini misaada haiwezi kuleta maendeleo katika taifa lolote lile. Inachangia maendeleo, lakini haiwezi kuwa ndio nyenzo ya kuondoa umaskini na kuleta maendeleo kwa taifa linalojitegemea kama Tanzania.
Mwenyekiti, katika ushauri huu wa kamati ya maendeleo ya mkoa ni swala mtambuka sana. Ni swala ambalo limegusa sekta, taasisi, maeneo mbalimbali na huduma za kijamii. Sasa kwa muktadha huo na namna ambavyo tumepata fursa, kuna wadau mbalimbali wakiwemo vyama vya siasa, wakiwemo idara mbalimbali kutoka kwenye jamii mbalimbali. Sisi tunashukuru sana kama mkoa kupongeza kwa namna ambavyo wameshiriki katika kutoa mawazo kuelekea katika ujenzi wa mkoa wetu wa Mwanza. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini la pili ni ile fursa ya kila mmoja kuchangia, maana maendeleo hayana chama. Kwa hiyo tumeona wadau mbalimbali wamechangia, na sisi tunaendelea kuona zile 4R za Mheshimiwa Rais kwa maana ya resilience, reconciliation, maridhiano na ustamilivu ni jambo ambalo sasa limeendelea kuimarika katika jamii yetu, maana kazi hii tunayofanya ni kwa wanamwanza wote. Lakini nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kupongeza zaidi na zaidi kwamba hapakuwa na maswali mengi, kwa sababu kazi ambazo zimefanyika zinaonekana. Ndio maana imeepusha maswali mengi. Utaona wengi wameendelea kutoa ushauri. Utaona masoko yameboreka, tumepata masoko mapya, tunaona umeme sehemu nyingi zimeboreka, miundombinu, sekta ya afya, sekta ya elimu. Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi kuona hapana maswali na kila mmoja anafurahia maendeleo haya, tunasema tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri, kuendelea kuelekeza pesa katika sehemu hizi na kuendelea kuleta maendeleo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, ndio maana tunasema Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena.
Mimi naitwa ndugu Yasini Ali, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisiokuwa la kiserikali la Kivulini ambalo tunashirikiana na serikali kuhamasisha maendeleo. Nichukue fursa hii kipekee kwanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na uongozi wa mkoa wa Mwanza. Alivyoingia madarakani, moja ya eneo ambalo aliliwekea msisitizo ni kuboresha mazingira ya wafanyabiashara, wawekezaji, kuweka mazingira rafiki ya kuhakikisha kila mmoja wetu analipa kodi stahiki kwa namna ambayo haileti Shida. Na tumeona mamoja ya matokeo yake, utaona kwa mfano leo kupitia kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa wa Mwanza, wenzetu wa mamlaka ya mapato katika wasilisho lao wameonyesha wamevuka malengo ya makusanyo ya kodi, na kodi ndio tunajua uti wa mgongo wa maendeleo ya dhati, na tumeona jitihada nzuri chini ya uongozi wake, namna ambavyo miradi ya maendeleo imeweza kufanya ujenzi wa mashule, upelekaji wa huduma za maji, pamoja na kuhakikisha barabara na kuletea watu wake maendeleo. Kwa hiyo pamoja na mafanikio mazuri yaliyobainishwa na mamlaka ya mapato mkoa wa Mwanza, mimi kupitia kamati hii ya ushauri wa mkoa, ni wakati mwafaka sasa kwa uongozi wa mkoa wa Mwanza, mamlaka ya mapato, halmashauri za jiji ya Ilemela na wakati na manispaa ya Ilemela kufika wakati kuongeza wigo wa mapato. Moja eneo ambalo wakilifanya vizuri watakwenda hata zaidi ya hapa ni changamoto ya wafanyabiashara, uholela uliopo wa wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga, kufanya biashara mbele ya wafanyabiashara wakubwa, na hususan kwenye maeneo ya maduka ya jumla, maeneo kama ya Nyerere Road, mitaa ya Lumumba, Rwegasole na kwingine. Kwa hiyo wito wangu ni kwa mamlaka ya mapato, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameshawajengea masoko makubwa sana mazuri, wameboreshewa maeneo yao. Kuna masoko ya Buhongwa, kuna masoko ya Mirongo, kuna masoko ya Kiloleli. Ni wakati mwafaka kufeza out wa machinga kutoka kwenye wafanyabiashara wakubwa hususan katikati ya jiji la Mwanza, maeneo kama Nyerere Road, Libet na kwingineko, ili kuhakikisha sasa inatoa wigo mpana wa kutoa na kudai risiti kwa hawa wafanyabiashara, kwa sababu ni moja ya kichaka ambacho kinaendelea kupotezea mapato.